Barabara kabisa. Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye sehemu yetu ya pili na ya mwisho ya Citizen Extra awamu ya Kiswahili. Naendelea kuzungumza na wageni wangu hapa studioni, Mwenda Mbijiwe, mchambuzi na mfuatiliaji wa masuala ya kisiasa na kiusalama, lakini pia vile vile tunazungumza na Dr. Hezron Mogambi, mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi na vile vile mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Dr. Mugambi, vinara wa NASA wamekutana hapo jana wakiwa wote wanne. Kwanza kulikuwa na hisia kwamba pengine Raila Odinga hangeweza kufika, lakini akawashangaza wengi na akafika katika mkutano ule. Kwanza kwako wewe unasomaje mkutano huo kwa kuzingatia kwamba kulikuwa na malalamiko mengi kutokana na vinara watatu Moses Wetangula, Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi kuhusiana na hatua ya Odinga kukutana na Rais Kenyatta?
Masuala kadhaa. Kwanza kabisa nafikiri kwamba navyoona ni kwamba Mheshimiwa Raila Odinga anaonyesha kwamba kwa hakika yale ambayo watu walikuwa wameona hapo awali ndiyo ambayo yapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu chama cha ODM katika muungano wa NASA ndicho ambacho kina uwezo mkubwa. Uwezo mkubwa kwa sababu kina wabunge wengi, kina maseneta wengi, kina magavana wengi na wawakilishi wengi katika muungano ule. Vile vile alipochukua hatua za kuzungumza siku ile ya Ijumaa iliyopita, kuzungumza na Rais Kenyatta, wale ambao wanashirikiana naye katika muungano wa NASA walimkosesha kwamba hawakuweza kuzungumza. Lakini tukumbuke kwamba kiongozi wakati mwingine, kwa sababu yeye ni kiongozi na katika ule muungano mimi namuona kama kiongozi ambaye ni wa kipaumbele, kwamba ndio yuko mbele kwa njia zozote zile ambazo unaweza kumtia katika wastani. Kwa hivyo ameonyesha uongozi ule wa muungano kwa kuchukua hatua na kuzungumza na kinara ambaye ni rais wa Kenya, ambaye ni kinara wa Jubilee, kuhusiana na mustakabali wa Kenya. Na wengine walikuwa wakiuliza kama unavyoniuliza, je, kwa nini alienda peke yake? Kwa nini hakuwashirikisha wengine na kadhalika. Nafikiri hayo ndiyo ambayo walikuwa wakizungumzia katika mkutano wa jana kuhusiana na masuala waliozungumza, mustakabali wa mambo hayo, kuhusiana na vyama na misimamo ya vyama katika muungano huo kuhusiana na mazungumzo yale. Na nafikiri mwafaka utafikiwa. Leo tunaona kwamba wale ambao ni wabunge wa chama cha ODM wanazungumza, wanakutana. Wale wengine pia watakutana baadaye. Kutakuwa na mustakabali, msimamo wa pamoja wa kukubaliana na msimamo huo wa Mheshimiwa Raila Odinga au hata kukataa. Lakini nafikiri muhimu ni kwamba kuwe na mazungumzo ya wazi kuhusiana na mambo haya, kwa sababu ni Kenya nzima ambayo inahusiana au inahusishwa na mazungumzo haya ambayo yataendelea mbele. Lakini tatizo lililopo najua ni kwamba siasa ambazo sasa zinaibuka hazihusiani na mazungumzo haya, lakini zinahusiana na masuala mengine ya kisiasa ya baadaye na chaguzi ambazo zinafuata.
Mwenda, watu wanasema kwamba mazungumzo haya kati ya Odinga na vinara wenza katika NASA na hata yale mazungumzo ya siku ya Ijumaa kati ya Mheshimiwa Odinga na Rais Kenyatta yametokana na mashinikizo ya ndani na nje ya nchi, na sio kwamba ni jambo ambalo wawili hao walifanya kwa mapenzi yao mwenyewe. Pengine hisia zako?
Nitaomba kutofautiana na dhana hilo, manake pasiwekwe dhana kwamba kwa mfano Rais Kenyatta haipendi Kenya sana jinsi ya kwamba anaweza akaamua kuwa atafanya mazungumzo na wapinzani wake, na isidhaniwe kwamba Bwana Raila Odinga hapendi nchi hii jinsi ya kwamba hawezi kuyaweka mahasimio yake chini na kubeba mahasimio ya Wakenya wote kwa pamoja na kuvuka mpaka na kuongea na mwenzake ambaye wanapingana katika siasa. Kwa hivyo sidhani ni pressure, manake siku hiyo pia watu walianza kusema wameketi vile yule waziri wa kutoka Marekani anakuja Bwana Tillerson. Sidhani hivyo. Watu hawa wawili bwana, mie na wewe hapa kwenye hii studio, hata ile siku ya kuapishwa kwa rais, kwa Raila Odinga, tulikuwa hapa hapa tukasema hatukufaa hata kufika siku hiyo. Hapakuwa na haja ya rais wa pili kuapishwa Kenya. Palikuwepo pangelikuwepo mazungumzo hata kabla ya siku ile, na mambo ambayo Wakenya wamepitia hizo assemblies, people's assemblies ambazo jana walisitisha mahasimio ya assemblies hizo, na mambo mengi yaliyofanyika mpaka Miguna Miguna kuondolewa Kenya kwenda kule Canada, I mean Canada.
Mambo haya yote yamefanyika kwa sababu watu hawakuketi pamoja. Ona, walipoketi tu mara moja, usalama wao umeregeshwa. Wale People's Assembly, Bwana Ndii amesema tumesitisha People's Assembly na mambo kama hayo, kwa sababu Wakenya wamechoka. Baba, tumekuwa kwa siasa kwa high octane politics kwa miaka miwili, almost 20 months tumekuwa kwa siasa hii bwana. Nchi imesimama, uchumi umesimama, mpaka tumeenda broke bwana.
Daktari, ndio. Daktari, kuna watu wanasema kwamba kwanza hii ni hatua nzuri kama taifa kwa ajili ya kuja pamoja na kuwa na utangamano, lakini pili, kuna wasiwasi kwamba huenda katika mazungumzo ya aina hii upinzani ukadhoofika, upinzani ukamezwa na serikali ukipenda.
Naam. Inawezekana, unajua huo ni uwezekano, lakini katika demokrasia yoyote si kwamba kila mtu ambaye yuko kwenye chama kimoja au chama kile kingine atakubaliana na mwingine. Hivi sasa katika Jubilee yenyewe, katika muungano wa NASA, na ndio ambayo tumezungumzia, si wote ambao wana mtazamo mmoja kuhusiana na masuala yote. Kwa hivyo upinzani haumaanishi kwamba katika Jubilee kila mtu atakubaliana na jambo fulani au katika NASA au ODM. Na vile vile mimi sikubaliani kwamba na kusema kwamba ikiwa Mheshimiwa Raila na Rais Kenyatta wamekubaliana na wataendelea kufanya kazi pamoja, kwamba ukosoaji utaishia hapo ambapo wataanza kushirikiana. Kwa sababu gani? Hebu angalia wakati ambapo Mheshimiwa Raila Odinga alipofanya kazi pamoja na kushirikiana na Mheshimiwa Mwai Kibaki.
Rais mstaafu ndio.
Nafikiri kwamba kulitokea na maendeleo makubwa sana, miradi iliendelea, lakini wakati ule ule ukiangalia bungeni, michango iliyokuwepo bungeni ilikuwa ni ya hali ya juu. Watu walikosoa, ufisadi ulikosolewa, na yale yote ambayo yangeweza kukosolewa yalikosolewa. Kwa hiyo chama cha upinzani tunajua kwamba Jubilee ipo na tunajua kwamba Jubilee ndio chama ambacho kinatawala na kitatawala kwa muda huo ambao ni wa kikatiba, na chama cha NASA, muungano wa NASA nao utakuwa kwenye upinzani, lakini wakikubaliana kushirikiana katika miradi mbalimbali kulingana na manifesto ya Jubilee na maono ya Rais Uhuru Kenyatta, zile nguzo nne, basi itakuwa inarahisisha kazi, lakini haimaanishi kwamba ufisadi utafichwa chini ya meza na vitu vingine na maovu mengine.
Asante. Na pengine tukimalizia malizia, manake naarifia kwamba muda wetu unakwenda kwa kasi sana.
Naam.
Mwenda, kwa mtazamo wako unaona kama matukio ya siku ya Ijumaa na kufuatia na matukio ya jana ya kisiasa yana mkono wote katika siasa za mwaka 2022 ama ndio basi tu ni maridhiano ya kitaifa kwa sasa, mbele tutajua kule mbele?
Bila shaka na washukuru wale viongozi wawili Bwana Raila na Rais Kenyatta, manake walipokutana wakaongea, nafikiri walitengeneza roadmap ya kwenda mbele na ndio walitoa ile statement yao kwa pamoja. Lakini sasa unaona wanahusisha watu wao, ndio unaona Raila vile watu walidhani hataenda kwa summit ya NASA, alienda, na kutoka summit wameamua kila mtu aende kwa chama chake. Bila shaka tunaona Jubilee na Rais Kenyatta wakifanya hivyo upande wao, lakini mimi bila shaka nakuhakikishia mlengo wa mambo haya yote uko pale mbele, na ndio kina Kalonzo Musyoka na wenzao hawana budi, hata wakipingana na Raila Odinga hawana budi kukubaliana na yale Raila na rais walikubaliana, manake kule baadaye wanajua Wakenya wanaangojea. Na baada ya kile kiapo cha Rais Kenya, Bwana Raila Odinga, samahani, kiapo cha Raila pale Uhuru Park, nyota ya wengine kama kina Kalonzo ilianza kufifia. Sasa hii ni njia ya kuinject new life katika nyota yao. Hawana budi kushirikiana, manake wasipofanya hivyo 2022 Wakenya wamechora line pale. Lakini kwa Mkenya wa kawaida, sisi tunataka kusonga mbele, tunataka biashara zetu zisonge mbele, familia zetu, watoto wetu waende shule. That's what we are looking for.
Asante sana, tungependa kuendelea lakini ndio basi tena muda wetu mtazamaji umekatikia hapo. Ni gumzo ambalo bila shaka ni pana, linahitaji wakati mpana zaidi, lakini ndio hivyo, muda uliotengewa Citizen Extra unakatikia hapa kwa sasa, na itakuwa ninapisha wenzangu kuingia na taarifa za hapo saa 7 kamili kwa lugha ya Kiingereza. Mimi nitarudi hapa saa 10 mtazamaji na Citizen Alasiri, lakini kwa sasa nakutakia adhuhuri njema. Kwa heri.